Be number one.
Hey, hey, hey.
Dunia da mama walimwengu ni one to one, mama we one to one, one to one, twende man to man, one to one, mama we one to one, one to one, twende man to man.
Hey, hey, hey. Uh-huh.
Kaka huyo, kaka huyo,
Hey.
Kiuno kinapoangukia ndio huko nakuja kuchukua mtoto.
kaka huyo, kaka huyo, kaka huyo. Wapi Nuba Sound, Nuba Sound.
Njoo njoo.
Washike simba bahari, washike washike simba bahari, washike
Shike simba bahari, washike hapo.
Shike. Shike.
washike simba bahari, washike.
Niachie mama.
Wapi producer Alone?
Kiuno.
Shika hiyo baba, shika baba, Alone, shika, shika baba, Alone, shika, shika.
Hey. Hey.
Njoo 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 mdogo. Kaka huyo, kaka huyo.
Washike simba bahari, washike.
Shike.
Wapi producer Alone?
Shike simba bahari. Nipe kiuno mtoto.
Wapi Nuba Sound, Nuba Sound. Washike simba bahari, washike, washike simba bahari, washike,
Washike simba. Mpigeni makofi mtoto mzuri huyo. Hello.
Mr. Right.
washike.
Hello.
Mr. Right.
Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, niliyesimama mbele yenu ni kipenzi cha Watanzania.
Yeah.
Nani anabisha?
Mimi nabisha.
Nikifa mimi puu ndio Insta imekufa. Uongo kweli? Anabisha na kabisa. Nikifa mimi puu Insta imepotea.
Kweli?
Unauliza taarabu Pemba?
Ah.
Ndio maana wakaniita DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha
Jamani, mnampenda huyu?
sana mno
Wanampenda Mwijaku kupiga kelele?
wote. Sikia hao. Sikia miruzi hiyo. Sikia miruzi wanangu hao. Sikia wanangu hao. Sikia wanangu hao.
Oi! Nikisema gotta what, mnasema gotta be. Gotta what? Gotta what? Jamani, zoezi la kupata mahusiano limekuwa ni gumu sana. Mwijaku wewe ni shahidi, kipenzi cha Watanzania, Watanzania wenzako wanalalamika.
Kweli
Na hii wakati mwingine inapelekea kutokana na majukumu, jiografia, lifestyle.
lifestyle imechangia kuto kupata mwenza ambaye unaweza ukaishi naye. Lifestyle yetu imeathiriwa na vitu hivi.
Vitatu.
Imeathiriwa na vitu hivi.
Vitatu.
Cha kwanza, tunakopi sana maisha ya watu ambao hatuyawezi.
Yeah. Copying the lifestyle.
Unakutana na binti mzuri kama huyu hapa.
Yeah.
Dada unaitwa nani samani?
She's beautiful. She's beautiful.
Good help.
Njoo, njoo, sikusikii vizuri. Wewe njoo, njoo. No, nataka niwafundishe watu.
Yeah.
Tunaposema ugumu wa kumpata mwenza tunamaanisha. Mtazame dada kama huyu hapa. Umeona?
Unaitwa nani?
Good help.
Good Hope. Anaitwa Good Hope.
Good Hope. Msichana kama huyu kijana anakutana naye, si umeona alivyo? Na nywele zake za Kariakoo na mshono wake mzuri. Sasa kijana tumeathirika na lifestyle. Nitakuja nitamdanganya. Nitamdanganya na nini? Hapo sija namlaghai na Brazilian hair. Sijamuingiza kwenye ndoa hapo. Unanielewa Garabi? Sijamuingiza kwenye nini?
Utamvalisha high heels.
Nitamvalisha high heels.
Yeah.
Nitamvesha kipenzi. Sasa akiingia kwenye ndoa, vile vitu navitoa, nataka arudi hivi alivyo. Ndoa inanishinda.
Lifestyle hiyo.
Lifestyle. Life.
Mpigeni makofi dada yetu, mpigeni makofi. Thank you very much. Good Hope.
Ndakae.
Anaitwa Good Hope. Yes, she's so beautiful by the way.
By the way, umeolewa?
She's so beautiful.
Hujaolewa? You're so beautiful.
Bado fanya mpango upande kwenye podium dada yangu.
Garabi.
Cha pili.
Una sifa zote. Kitu cha pili, financial status.
Yeah.
Yaani vijana, mwanaume yuko tayari kumtafuta mwanamke mwenye kipato kizuri cha pesa ili aweze kukidhi haja zake, na mwanamke yuko tayari kuuza upendo alimradi aende kwa mtu mwenye pesa.
Ili
Hiyo ni athari kubwa sana ambayo inatugusa vijana wengi.
kubwa sana. Cha tatu.
Mfano mzuri mimi hapa, ngoja nitolee mfano.
Cha tatu.
Mimi hapa nimeoa mwanamke ana pesa, nimefuata nini?
Ah, wewe. Okay.
Upendo, pesa. Nauliza, upendo, pesa? Upendo, pesa?
Bro, umefuata pesa kwa mkeo?
No, mimi nimefuata upendo kweli.
Okay.
Cha tatu
Cha tatu.
ambacho hichi hata viongozi wakubwa wanavipambania, wa nchi, wa nani, Tunaziacha tamaduni, yani zile mila, utamaduni wetu. Nani hapa amepitia jando kwa wanaume? Nani kapitia jandoni?
Mimi hapa.
Umepitia, umeona? Katika wote umepitia wewe.
Yeah. Haiwezekani. Yule pale dereva boda boda.
Wawili. Wanawake, mwanamke alopitia mwali unyago.
Unyago.
Mwanamke alopitia unyago hakuna.
Hata good hope.
Hakuna. Hizo ni weakness, vitu vitatu vinakwamisha mahusiano yetu kutokufikia malengo.
Okay.
Hatuwapati wenzi wetu.
Mwijaku.
Ndio.
Ndio maana kumeibuka na solution. Solution pekee ni hello.
Mr. Right.
Hello.
Mr. Right.
Mr. Right ndiyo show pekee Tanzania, Afrika Mashariki na Kati ambayo imekuwa verified kwamba uko peke yako, uko single, sehemu pekee ya kumpata mwenza wako ni hapa. So sawa, eh? So achana na story ya Mwambino kushinda na habari ya mitandao, hapa ndipo ambapo inapatikana mahusiano ya kweli. Umetoka huko peke yako, unakutana na mwenzako ambaye alikuja peke yake, tunatengeneza mahusiano hapa. Inaitwa Hello.
Mr. Right.
Hello.
Mr. Right.
Mimi na Mwijaku hatutoshi peke yetu bila kumleta Ami Girl, yule girl. Piga makofi mengi kwake.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Ami girl. Ami girl jamani.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Hey!
Ami girl jamani.
Hello!
Mr. Right.
Ah, Miss Right.
Hello! Unajua nilikuwa nimekaa zangu kule nyuma. Ah, jamani. Anyways, hiyo kwa nini watu wengi jamani unakuwaga ugonjwa wao huko hapa? Ni nini?
Yani, achia tu, si umeamua kuachia.
Okay, nifanye hivi.
Kiukweli na mimi ndo naangalia hapo.
Ami. Unajua
Hata mtazamaji anaangalia hapo.
alafu nikwambie kitu kimoja.
Mtazamaji unabisha au angalia hapa?
Kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao ni maarufu hawana vitovu vizuri kama hivi.
Sasa nifanye hivi.
Mara mwisho kuona kitovu cha Zari nani?
Mimi hapa.
Umeona kitovu kibaya?
Kuna ile show yao ile.
Ah, kwenye show.
Lakini baada ni Saja alimeharibu.
Kimekaa hivi. Yeah.
Tazama kitovu cha Ami yule girl.
Kiko wapi tena jamani?
Amuonyeshe.
Jiachie.
Watajuaje?
Hello.
Miss Right.
Hello.
Miss Right.
Ami unaharibu koti, unaharibu koti.
Hello.
Liachie mama. Mama kitovu hicho.
Yo, mambo vipi?
Fresh.
Mko poa? Unajua nilikuwa nimekaa zangu pale nyuma, nikawa naisikia ngoma ambayo inasemekana kwamba itaenda Grammy.
No, nakwambia dharau zako.
Hii ngoma ikienda Grammy.
No. Sisemi kama dharau Mwijaku, lakini ulikuwa unajisikia unapoimba.
She, nisikize ngoma nimeenda na biti.
Mimi sio shehe. Ulikuwa unajisikia unapoimba?
Ngoja kuimbia kapela, imba kapela, imba kapela.
Unajua?
Aimba basi akapela.
Imba kapela.
Kaka huyo, kaka huyo, kaka huyo.
Hey.
Mapenzi ya mtandao yamemshinda Mwambino, ukweni hawamtaki, kabakia kisigino.
Sasa ukweni wapi? Mimi nakuwa
Kabakia ukweni. Si ukwetu kwa Hamisa. Tumempa kikono. Kabakia Insta, TikTok.
Kwa hiyo itaka kuja kuoa ukweni kule, wakamkatalia, hawamtaki.
Sasa katimuliwa. Unafikiri roho inavyomuuma fi mchezo ni?
Bwana Mwijaku kwanza anaimba out of beat.
Wewe ushakutana na Hamisa hivi. Wewe ushakutana na Hamisa hivi hivi, Hamisa hivi umekutana hivi live.
Mimi sijazungumzia
Hamisa mtu.
Ushakutana hivi.
kote huko.
Ngoja. Ushakutana na Hamisa hivi live.
Hamisa mtu.
Ukutane na Hamisa hivi. Hivi. Hivi mtube hivi unakutana mtoto kama hali yule.
We. Haya jamani.
Kuna nini cha ajabu kwa Hamisa? Kipi cha ajabu hicho?
Hamisa
Makidi ai
mtoto amezaa watoto hawa
wawili.
Wawili.
lakini ziwa round. So dakta mpe lake huyu.
Hela gani tena? Hela gani tena?
Namba yake tunayo. Oya Mwijaku.
Yeah.
Amigel.
Yes.
Hatujakamilika ujue eh? Naomba nimlete daktari mkali, the sexiest Lulu Diva.
Hatujakamilika bado. Daktari mkali.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
We.
The sexiest Lulu Diva.
Hey. Hey.
The sexiest Lulu Diva.
Jiachie uno mama.
The sexiest Lulu Diva.
Wewe. Hey. Hey.
The sexiest Lulu Diva. Va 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 va.
We. We Mwijaku jamani. Jamani huyu baba.
Kila kitu naona uko right. Hello, Mrs. Right. Kila kitu
Oya, zima mziki, zima mziki. Zima mziki. Mwijaku chukua mic.
Mwijaku.
Eh?
Kwani Mwijaku una shida gani? Mshike.
Asante Lulu.
Mwijaku, shida nini?
Mwijaku.
Shida nini?
Mwijaku. Juzi
Huyu mtoto wewe Lulu utakuja kuniua mimi mwenyewe nimeoa ndoa yangu changa.
Mwijaku, juzi niliona mkeo alikunyima gari.
Lulu,
Leo utanyimwa kila kitu nakwambia.
Anajua kazi. Anajua kazi.
Anajua kazi eh? Kazi
Kwanza
Nilimwambia.
ya kuinama mpaka chini hapo. Hiyo kazi kazi ipi?
Nililishwa limbwata.
umemfanyaje?
Hiyo kazi kazi ipi?
Umemfanyaje?
sijamfanya kitu. Mimi nilikuwepo na cheza.
Kajamba. Umejamba.
Nashangaa mtu kantia begani.
Kajamba. Mimi nasema nikasikia raha.
Kuoge. Jamani, mpigeni makofi the sexiest Lulu Diva. Oh!
Daktari mkali.
Daktari mkali. Umependeza
Yes, daktari
Pisi ya
sana.
mkali.
kwenda.
Yeah.
Asante sana.
Umepoa. Mambo mimi daktari amepoa.
Asante sana.
Kapoa.
Mimi siwezi kwenda kukaa kwenye kiti changu bila.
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 Mimi na Mwijaku kupiga hii stage hivi.
Haya, twende na.
Mtavunja stage sasa ifike pahala.
Twende.
Lulu unaweza kushindana na hicho kishindo?
Hey. Hey. Fateni biti basi, mbona kama wazungu? Jamani, mpigeni makofi Lulu Diva tafadhali.
Lulu utaniua mwezio bwana. Lulu utaniua mwezio. Ndoa yangu changa mwezio Lulu.
Yeah.
Usinifanyie hivyo.
Hello.
Mr. Right.
Hello.
Mr.
Mr. Right.
Right.
Bwana, wale ambao tunakuwa tumetimia kwenye viti na hapa mbele ni sile kama tumetimia hivi. Lakini kuna podium 18 zinawasubiri warembo 18.
Yeah.
Achana na Lulu Diva the sexiest daktari mkali. Mimi na Amigel tuko hapa, lakini pia achana na sisi.
Hello.
Hello. Watching, watching. Washangilie warembo tafadhali. Piga makofi kwa ajili yao. Hey. Naomi huyo.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Hatari leo wanakuja watu hapa.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi. Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia. Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yamenizidia.
Simu yangu.
Hello, Mr. Right, kila kitu naona uko right.
Ngoja
Hello, Mrs.
Sultan mitambo yake ni mbaya.
Right, kila kitu naona uko right. Hello, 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 Mr.
Najua
Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You be my one in my life. In my life, you're my sunshine. In my life, you're my right. In my life, you're my sunshine. In my life, you're my destiny. Moyo naruka juu juu, ukikuona unafurahi, sababu we number one. Mbayo wayo we njoo nikutume, upeleke salamu kwa yule, mwambie nampenda. Ah, ah, ah. Bila yeye siwezi songa.
Washangilieni basi. Hey. Ah. Recho kama Recho.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi. Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Yeah.
Hamna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia. Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yamenizidia. Hello, Mr. Right, kila kitu naona uko right.
Okay.
Hello, Mrs. Right, kila kitu naona uko right.
Piga makofi. Hey. Hello, hello, hello.
Hello, hello, hello. Hello, hello, hello.
Hello.
Mr. Right.
Hello, hello, hello.
Mr. Right.
Oh yeah.
Amigel, mbona wako tisa?
Eh. Eh?
Mbona wako 9?
Mimi nashangaa.
Eh?
Hivi ni 9 eh?
1 2. Upande huu vipi?
Jamani, mbona wako 9?
9 upande huu kwani umekwaje?
Taarifa nilizokuwa nazo wanaume wanachagua sana.
Kwa hiyo wamegoma.
Wameenda wapi?
Hawa 9 wameamua kugoma.
Wameamua kugoma.
Oi.
Watoto watu wanakuja kila siku hapa. Labda tuwape mbadala leo.
Kweli?
Mbadala.
Mara ya mwisho yule mwanaume
Na mbadala unao, unaujua?
Kuna yule mkaka aliyekuja hapa kwenye Mr. Right akasema hivi, kwa sababu mwanaume ndo anataka kutongoza, mimi sijachagua. Akamwacha. Alikuwa ni Letisha, alimwacha Letisha.
Kondo
Letisha sana.
Letisha amegoma Kwa kuna mgomo wa Letisha na
Kwa amegoma.
Kwa hisia zangu zinavyonipa mimi kwamba Letisha atakuwa kagoma na wenzake, maana upande ule kule nako kukataliwa.
wenzake. Mwijaku ametuambia kuna mbadala. Una taarifa yote mbadala ni upi?
Mbadala.
Kuna mbadala.
Hebu ngoja tuone mbadala. Mtazamaji, naomba ungana nasi kuangalia, je, kuna mbadala? Wamekuja 9 tu. Mbadala wa upande huu wa kushoto kwangu ni kina nane? Mbadala.
Okay. We ta ta.
Look at her.
Kada kada.
Look at her.
Ah.
Look at her.
Hiyo kopa.
Naomba endelea kumziba mdomo
See her. Oh
Kopa hiyo.
Mwijaku.
my God.
Endelea kumziba mdomo Mwijaku.
Red and red.
We. Ah.
Oh yes. Give me that car. Give me that. Give me that. Oh my God.
Yeah.
Eh.
Amigeni njoo, Amigeni njoo. Ua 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 ua.
Ua ua.
Ua Amigeni, Amigeni.
Mzito sasa, mzito, oda.
Ah. Ah.
Mzito.
Lulu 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 Lulu.
Hapana.
Lulu, Lulu,
Lulu njoo, Lulu njoo.
Hili swala ni gumu sana.
Lulu.
Lulu njoo.
Lulu njoo.
Ah, minyama sasa.
Minyama sasa, minyama.
Hii shida hii.
Shida.
Sasa kwa hii.
Lakini kitu nilichogundua ni kwamba subiri kwanza.
Ndio maana mnaachika. Ndio maana mnaachika. Ndio maana mnaachika. Miguu mizito.
Lulu, Lulu.
Piga hata twende twende.
Lulu, subiri Lulu, simama huko kwanza. Hebu tuwaonyeshe, tuwe serious.
Twende.
Tuwe serious.
Kuwa serious, kuwa serious.
Simama huko sasa, unaenda wapi huko utaanguka, nenda huku.
Twende mwe. Eh.
Ila nadhani ungechukua kiatu kimoja pale.
Mike ya nini bwana, twende huko.
Twende fake kati ya kibwana.
Mike ya nini wewe? Ah.
Lulu umeweza hujaweza? Haya twende kazi. Lulu twende. Lulu twende, hapana Lulu.
We.
Lulu no.
Okay.
Lulu utaanguka.
Ah.
Lulu. Lulu utamwangusha mwenzio nini?
Toka njiani kwa mwenzako. Jamani wote sema mbadala.
Mbadala.
Sema mbadala.
Mbadala. Sema inabidi tufanye
Mbadala wewe hapana.
Nimeweza lakini.
mazoezi.
Mbadala wewe kakae pale.
Nimeweza. Njoo, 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 njoo.
Mbadala wewe kakae pale.
Unajua
Tunaanzia hapa.
Eh.
Tuone kwamba mimi na pacha wangu.
Utamtengua na enka wewe.
Lulu. Umejitahidi lakini
Of course she was sad, but now she's glad she dodged a bullet.
inahitaji mazoezi Lulu. Ongea.
Kakae pale.
Soak up the tears, but look at her now.
Kakae pale.
Watch her go.
Oh my God.
Dada yangu.
Jamani.
Lulu, Ami, huyu dada mmemuingilia.
Haya tumwache.
Naomba yeye mwenyewe.
Stahili.
Tunachimba viazi. Leo mnataka kuja kutuleta tukihangaika hapa kwenye hii stage.
Lakini Lulu bwana, hao wanakuwa wamefanya mazoezi. Usifikiri tu wametoka wamekurupushwa tu hapa na kina Gara B.
Eti jamani. Mimi mwenyewe nilikuaga misi mwaka 2013 jamani, msisahau.
Kumbe.
Vyombo vimesahau kichwani.
Mwijaku,
Mwijaku, Mwijaku.
Dada yangu naomba nikuhamishe hapa. Naomba weka muziki nimhamishe huyu dada. Weka muziki nimhamishe huyu dada.
Mwijaku ndo naomba na namba.
Unamwona karibia hivyo gentleman, eh? We, Gara, Gara hebu kaa, Gara, Gara kaa, Gara mwache mrembo akakae. Okay. Naomba mwekeni huo muziki Gara B aje nao. Unajua kuna mamisi alafu kuna magentleman.
Okay.
Si unajua kilichopo.
Hawezi kuniangusha Mwijaku. Mwijaku yuko na mimi.
DJ twende kazi.
Haya.
Lamba lipsi Mwijaku, lamba lipsi. Umetisha.
Gara B, kama tulivyokubaliana. DJ.
Piga kelele kwa Mwijaku wewe.
We, hivi mnamuona Gara B jamani? Face yake. Ha. We, ushawahi kumuona?
Mwijaku usifanye hivyo bwana mdomo.
Ushawahi kumuona Mr. Yupi kavaa kaunda suti?
Tabasamu kidogo.
Kaunda kwenye umista. We, Gara B waonyeshe. We Mwijaku. We Mr. kavaa barakashia.
Wewe Mwijaku una baya.
Ah.
Huna baya baba.
We!
We!
Uniangushi, uniangushi.
Umepoa, umepoa, umepoa.
Gara B, twende
Twende wa? Twende wa?
Afna kaunda suti yake sasa jamani.
Twende wa?
Gara B twende, usimchekee huyo.
We ni nini wewe? Ah, ona Mwijaku alivyopoa.
Hebu
Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on.
Jamani, kwa wale ambao mnafuatiliaga hizi mambo, ulishawahi kumuona fashion wanaitwangaje wale Garabi?
Yeah. Models.
Models wa kiume amevaa kaunda suti na barakashia anapita pale mbele.
Ndio.
Tena kaunda suti oversize.
Tumewahi kuona wapo.
Wametoka draw.
Ah we, umeogopa Lulu bwana.
Yeah,
Usiogope, be
Wewe
wametoka draw.
free.
ukafananisha hii suti na kaunda suti afu sema ametoka
Usiogope.
Mnalazimisha.
draw.
Be free.
Eh?
Mnalazimisha. Wametoka draw, mwacheni dada la
Huh?
Umeua.
watu.
Nani kaua?
Mnamtafutia beef.
Garabi?
Haya, Mwijaku huyo.
Asanteni.
Mwi mwi mwi. Mwi mwi.
Nani katendea haki jamani?
Anyway, tufanye Mwijaku kashinda, Mwijaku kashinda. Mpigeni makofi Mwijaku mshinde jamani.
Mwijaku.
I am Nasra Swele, official catwalk trainer wa Miss Tanzania 2023, na pale ni baadhi ya washiriki wa Miss Tanzania mwaka huu wa 2023, wakiwakilisha wenzao kwa session hii.
Wow.
For the next session wengine watakuja, na pale mnavyoona zile sash ni za Darling, ikiwa ya kwamba Darling watakuwa sponsors wetu wa mwonekano wa nywele kwa kipindi chote cha shindano la Miss Tanzania, na pia shindano letu litakuwa linaonyeshwa ST Bongo kwenye
Sash.
Okay.
kisimbuzi cha StarTimes. Kuanzia tarehe 23 mwezi huu wataingia kambini warembo 20, na matukio yote ambayo yatakuwa yanaendelea kambini yatakuwa yanaonyeshwa live. So msikose kutazama, kuwaona mabinti wakichuana kwenye vitu mbalimbali. Yeah, kambini kuna kugombana, kuna kupatana, so kutakuwa na dramas pia. So it will be interesting. So wote ningependa muweze kutazama, na pia finali itafanyika the next month. So mrembo mmoja kati yao atakuwa Miss Tanzania mwaka 2023 ambaye atatuwakilisha kwenye shindano la dunia.
Mimi nimeshaikuaga Miss, nimeshaishiriki Miss, Miss
Aha.
Sasa unatuambia
Kibaha.
Lulu,
aliyopita.
Aha.
Tuna ganga yajayo.
niheshimu kama unavyoniheshimu.
Tuna ganga yajayo.
Sijawahi kukuvunjia heshima. Lulu, sijawahi kukuvunjia heshima toka nimekufahamu.
Aya, sawa. Mimi
Unaturudisha nyuma.
Wamebadilikiana tena.
sio Miss Tanzania, Miss Kibaha jamani.
Hapo sawa.
Nimeshiriki Miss Kibaha, nimeshinda, nimekuwa Miss Pwani, hiyo nayo ni shida.
Tunaruhusiwa kuwauliza maswali warembo ambao umekuja nao leo?
Yes, it's okay. Yeah.
Okay.
Are you single or taken?
Mko single?
Jibu swali.
Are you single or taken?
Taken.
You're taken.
Eh? Taken.
Oh. Wewe?
I'm single.
Ooh.
Baby, this love not for me.
This love no for me.
Wewe?
Hello, naitwa Diana Rogat and I'm single.
Hello. Ooh.
Baby, this love not for me. Zena. I'm single.
Ooh.
Baby, this love not for her.
Naitwa Muton Paul and I'm single.
Ooh.
Baby, this love not for her.
This love no for me.
Naitwa Rose Dixon and I'm single.
Woo! Ooh.
Maybe this love no for her.
Baby, this love not for her.
Teresia Kesi, niko kwenye talking stage.
Talking stage.
Talking stage. Tunasemaje?
Wako kwenye mazungumzo.
Talking stage.
I'm single. Bado ni single.
Huyu yuko single naye.
Mwijaku.
Ila wewe tuongee na huyu ambaye yupo kwenye mahusiano.
Mwijaku. Ehe.
Ana kiherehere huyu.
Ehe, yani atajuta akisema yuko kwenye mahusiano.
Nakwambiaje? Utatukumbuka.
Shemeji amekupa go ahead kuja kushiriki Miss Tanzania. Kuanzia huko ulipotoka ametoa go ahead. Ama kwa Mbinde? Kwa Mbinde. Hajatoa go ahead. Yupo single jamani. Ooh.
Maybe this love no for me.
Baby, this love not for her.
Au nakosea? Yupo single jamani. Ooh.
Mbona kama umeifurahia hiyo Garabi?
Kasemaje kwani?
Yupo single.
Kasema hivyo?
She's single, yes.
Hili swali langu linawahusu wote.
Ehe.
Na wote nitatamani Ulijibu ndani ya sekunde 2.
Mwenye gauni jekundu ataanza kujibu.
Ndani ya sekunde 2 au 3. Sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa la watoto wa kike kutokuvaa nguo za ndani. Endapo utapata bahati ya kuwa Miss Tanzania 2023, utafanya kitu gani kuhakikisha watoto wa kike wanarudi kwenye asili ya kuvaa nguo za ndani?
Joto. Joto.
Nitapunguza bei ya nguo za ndani.
Fantastic basi.
Basi basi. Hapo.
Mimi nitawauliza kwanza, nitafanya research kwanza kwa nini hawavai nguo za ndani.
Asante.
Joto.
Natosha. Natosha. Next.
Yes.
Mimi nitajitahidi kugawa nguo za ndani kwa wingi.
Bure, safi.
Nitawashawishi wavae nguo za ndani.
Wewe unavaa?
Nitawashawishi umuhimu wa kuvaa nguo za ndani.
Upi? Ngoja, upi? Umuhimu wa kuvaa nguo ndani upi?
Kuna umuhimu? Mbili tu nataka.
Umuhimu wa kuvaa nguo za ndani upo.
Upi?
Wa kwanza.
Nitaje moja.
Kujistiri.
Ya pili.
Hapo hujajistiri. Next.
Nitatoa ofa, nitaita watu waje wachukue bure, atakayewahi nitampa.
Sawa, kwa vizuri. Mama.
Huyu ambaye alikuwa double sasa hivi yuko single.
Nitawaelimisha juu ya umuhimu wa kujistiri kama mwanamke.
Yep, hilo tatizo lipo alipo.
Alipo, mimi sijui.
We lipo. Hilo tatizo ni kubwa sana.
Sijui.
Jamani, naongea uongo? Lipo alipo.
Mimi namuonaga Lulu tu.
Tukaguane.
Lulu unamuonaga anafanya nini?
Kumbe ni wengine. Waga ndo anaye shida.
Ngoja hawahuku wanabisha, tukaguane.
Lulu ndo waga na hiyo shida Lulu.
Shida ya kufanya nini?
Kuvaa nguo za ndani.
Sivai au?
Ah.
Yes.
Sivai nguo za nani?
Lulu ndo waga na hiyo shida.
Mwijaku njoo.
Mwijaku anajua. Kazi anayopenda Mwijaku. Wanaendaga nyuma huku. Wanaendaga huku. Wanaendaga huku nyuma.
Mwijaku, twende kule.
Wanaendaga huku nyuma.
Mwijaku maiki umeiweka wapi?
Twende. Twende Mwijaku.
Wanaendaga huku nyuma.
Na atakuja kutupa majibu baba.
Mwijaku, taarifa.
Subiri before hajatupa taarifa.
Ngoja.
Subiri kwa Mwijaku tulia.
Tusimame. Tusimame wote. Tusimame. Simama wewe. Alafu wote tusikitike kwa pamoja.
I told you. Niliwaambia.
Lulu, kwa nini umetaka hii aibu mbele ya kamera?
Niliwaambia.
Sijategemea ni kwa sababu gani?
Eh.
Anashindwa kuongea ukweli. Mwijaku unashindwa kuongea ukweli? Mwijaku.
Lulu, naomba nikustiri.
Hujanikuta.
Naomba nikustiri.
Hujaona.
Ndio maana mimi narudia Lulu, naomba nikustiri.
Ipo haipo?
Sasa unanistiri nini Mwijaku?
Mwijaku, ipo haipo?
Lulu, tuambie shida ni nini? Kwa sababu mimi nakufahamu. Shida ni nini? Kwa nini?
Garabi.
Yaani huwezi kukaa tu tukasema hivi, oh, sijui daktari avai nguo ya wewe una kichaa, unaumwa.
Haya, sawa.
Sasa nilivyokutana navyo daktari,
Umeambiwa uongee ulivyokutana navyo au ulivyoambiwa?
Ulivyokutana navyo ni mwana kulifind, mwana kuligeti.
Mwana kulipa, mwana kuligeti.
Zungumza na wabongo.
ndio maana.
Ah.
Okay, Mtanzania, kumbuka kwamba tuko na Miss Tanzania contestants.
So yes.
Hawa ni moja kati ya washiriki. Wapo 20 tumeambiwa hapa na Binasra ambaye ndio mkufunzi wao kwenye masuala ya ba.
Lakini leo?
Lakini leo wamekuja 6 tu kama mbadala wa Miss Right hapo. Je, ni kweli Mrs. Right hawapo? Mimi sielewi, lakini je, hawa 6 nafikiri tukipenda kusikia mengi mengine kutoka kwao.
Of course. So before tuenda kusikia mengi kutoka kwao, nikufahamisha tu kwamba itazama show yako pendwa kabisa ya Mr. Right, na leo tumeungana na warembo kama ambavyo wamekuambia Garabi kwamba wanatoka Miss Tanzania, na tuko na warembo almost 7 ambao tumeungana nao kwenye Mr.
Kutoka Miss Tanzania.
Right. So endelea kuitazama show yako ya Mr. Right kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 kamili za usiku, na unatazama kupitia channel namba 161 kwa wewe ambao unatazama kupitia antena, 401 kwa wewe ambao unatazama kupitia dish, na ni kupitia ST Bongo ndani ya Star Times pekee.
Miguel, mimi nina swali kwenda kwa mmoja kati ya washiriki wa Miss Tanzania.
Okay.
Mbele yako kuna jina la Letitia, naomba nikubatize hivyo Letitia. Sawa?
Yeah.
Mahusiano yako ya mwisho yalikuwaje yakakufanya leo hii upo single? Tell me about it. Mahusiano yako ya mwisho yalikuwaje? Letitia.
Nini kilitokea mpaka ukawa single?
Nini kilitokea?
Alikuwa ni mtu wa uwivu na hasira.
Okay.
Na ni kwa muda gani umekuwa single?
Kama miezi 6 hivi.
Miezi 6.
Miezi 6.
Na ufikiri kuingia kwenye mahusiano?
Patikana.
Okay.
Mr. Right. Thank you. Give me five.
Na umri wa miaka 21.
Miaka 21. Sasa hivi upo single. Mara mwisho kuwa na mahusiano ni muda gani uliopita?
Miezi 4.
Miezi 4 iliyopita. Why single?
Kuna watu minne miezi miezi jamani.
Sababu ya mimi kuwa single, mtu ambaye nilikuwa naye mahusiano nyuma alikuwa hajiamini kuwa na mimi.
Hajiamini. You're too beautiful for him. That is the problem. You're too beautiful for him.
Okay.
Unafikiri ndio sababu?
Nahisi kwake ilikuwa ni sababu. Yeah, hakuhisi kama anaweza kuwa na mimi.
Yeah. Okay. Anahisi kama hakuwezi. Yaani vigezo na masharti imekuwa ni shida.
Levels.
Hebu niambie, shemeji DX yule chonde chonde akirudi sasa hivi anasema please nirudishe mama. Utamrudisha?
Sitamrudisha kwa sababu ni mtu wa hasira, yani anapenda yeye aonekane hana makosa, akifanya kosa haombi msamaha.
Why?
Kwa hiyo nahisi hana nafasi kwangu.
Gara B, kila mwanamke unemgusa hapo au kila misi unemgusa hapo anaongelea hasira kwa wanaume. Hizo hasira za wanaume ni uchumi, maisha magumu au ni shida gani?
Yeah.
Maanake kila mwanaume saizi ana hasira.
Mtazamaji, hao ni warembo ambao wanashiriki kinyang'anyiro cha kumsaka mrembo wa Tanzania, ikiwa ni mwaka 2023 tarehe 7 mwezi wa 7 ndipo kilele chake. Hawa ni sita tu, wapo 20 watakuja baadaye. Nasra ndiyo kiongozi wao wa masuala ya catwalk and all that, na Nasra amesubishia kwamba wiki ijayo atatuletea tena wengine, si ndio?
Yeah, inshallah warembo wengine watajumuika nanyi hapa, yes.
Okay, na wewe mwenyewe utakuwepo
Inshallah.
inshallah. Jamani, wote tuseme.
Inshallah.
Mr. Right.
Wametoka warembo kutoka Miss Tanzania, moja kati ya washiriki 6 kati ya washiriki 20 wa Miss Tanzania 2023.
Alright, so kama ndo kwanza ulikuwa unawasha TV yako, show hewani ni Mr.
Right.
Right. Na bado tuna wale ma Mr. Right watatu ambao leo inatakiwa waondoke na warembo wao hawa, na sio mbadala, ni wale single Yes, so endelea kuifuatilia show yako ya Mr.
Watatu. Ladies.
Right kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 4 kamili za usiku, na tupata kupitia channel namba 161 kwa wale ambao wanatazama kupitia antena, lakini 401 kwa wale ambao wanatazama kupitia dish, ni kupitia ST Bongo ndani ya StarTimes pekee. Unaweza ukaitazama show popote pale ulipo ukipakua app yako ya StarTimes On kupitia simu yako mkononi, App Store pamoja na Play Store, alafu unakuwa unaitazama show popote pale ulipo.
To the breaking.
Ni hello
Miss Right.
Mr. Right Season 4 is proudly sponsored by Sokabet, Amua ushindi wako.